So hello guys, Director STY hapa, na leo tunafanya music review ya ama kama kawaida. Najua kama kawaida tu vile tunafanya music review, na ni music ambazo zimeweza kushutiwa na KQ Production. Yes. The previous video tulifanya video ya P. Mohuhu, na kwa leo tunafanya music review ya one of these songs ambazo tumefanya lately, ambayo ni muziki ama ni song ya ndugu yangu hapa anaitwa Tyson. Sijui kama acha niwape hapa. Ya ndo hiyo sasa. Anaitwa Tyson. Huu ni muziki ambao tuliufanya siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo najua watu wengi wenyu mmeweza kutazama na mkaweza kuona. Kwa hiyo si najua mnaufahamu, kwa hiyo sitabidi kueleza sana, sitabidi kueleza kwa sana jinsi ama huo wimbo ni upi. Kwa hivyo kwa sababu watu wengi wamenitumia text na message kwa WhatsApp and kwa social media platforms wakiniambia kwamba wameweza kuona na ni wimbo mzuri na pia quality yake imetoka ikiwa quality ya juu. Kwa hiyo huu ni wimbo ambao umekuwa moja kati ya zile nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana pale hivi YouTube. Nyimbo ambazo zimetolewa na ama zimeshutiwa na KQ Production. Kwa hiyo huu ni wimbo mmoja tu kati ya zile ambazo KQ Production wamefanya na ikatoka ikiwa tu kwa vile tu ambavyo ilitarajiwa. Kwa hivyo sijui tuanze au sio? Naam. Huu wimbo kuna hii shot ambayo iko hapo. Kuna hii shot ambayo iko hapo. Acha tuirudie tena hii ya drone hapa hivi. Hii shot ya drone tulifanya, I think hii shot ya drone tulifanya siku ya pili wakati ambao tulikuwa tuna shoot. Hii tulifanya siku ya pili. Elewa huu mziki tuliushoot na ilikuwa siku tatu. Ilikuwa siku tatu. Tulishoot na siku tatu. Manake tulishoot kuanzia, tulishoot on Saturday, on Friday, tukaenda Saturday na pia Sunday. Huu wimbo idea yake ilikuwa ni okay, wimbo wenyewe unaitwa jina lake ama title yake ni Tembea, ambao umefanywa na TYZOH Music. Yeah, is one of my friends ambao wamekuwa supportive sana kwa KQ Production. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa TYZOH Music. Na tukiendelea ni kwamba huu muziki idea yake ilikuwa ama huu muziki unaongelea kuhusu, ukisikiza unasema ninapotembea na kuwaza. Kwa hiyo ni gospel. Kitu ya kwanza unafaa kuelewa hii ni gospel. Kwa hiyo tulitaka kushoot kitu ambacho kiko okay. Wakati ambao unataka kufanya kitu ambacho ni gospel, sana sana idea tu yenye ambayo inakuja kwa kichwa tu ni gani? Kanisa. Najua watu wengi ndio mmesema kanisa. Kwa hiyo wakati ambao unataka kufanya kitu chochote kinahusiana na gospel, unataka kuona Bible, unataka kuona kanisa, unataka kuona instruments za kanisa, ila ikiwa ni guitar, ikiwa ni piano, ikiwa ni yeah, all those things ambazo zinahusiana na kanisa pia. Unaona? Na hakuna zile vitu ambavyo unaweka unaona kama hichi hakitaleta shangwe katika gospel. Kwa hiyo lazima ukuwe mtu mwangalifu sana wakati ambao unataka kufanya video ya gospel. Hiyo ni advice tu. Kwa hiyo wakati ambao unataka kufanya video ya gospel lazima ukuwe mwangalifu sana na ukuwe mtu ambaye anaweza Kutofautisha kati ya kile kitu ambacho kinaweza chafua video yako ikiwa kama gospel na vitu vingine ambavyo tunavielewa. Kwa hiyo hii idea hii song kuanza na hii shot. Okay, mimi kivyangu napenda shots za drone. Ndio napenda sana, na napenda sana pia kuanza na shots za drone wakati ambao ikija ni kushoot music video. Napenda sana pia. Napenda sana ile. Like napenda mimi nikiona tu pia wewe ukishoot video yako imeanza na drone, then ndio hiyo in my mind na create picha ya vile ulikuwa una fly hiyo drone. So kwa hiyo mimi napenda shot sana za drone. Pia ukiangalia ile hiyo song ambayo tulifanya the previous video, uliona nilianza tu na shot moja ya video, I mean ya drone. Kwa maana mimi napenda shot za drone, napenda vile inaleta quality tamu, then inaleta view kali. Kwa hiyo napenda sana kutumia drone wakati ambao nafanya shoot zangu, na napenda kuanza na hiyo shot ya drone ambayo inanipendeza. Pia color grading ya drone hukuwa inakusaidia kufanya wakati ambao umeanza na drone huwa inakupatia unaweza anza, inakupatia mwelekeo, unaweza anza sasa mahali popote. Ukiwa ushaanza na drone inakupatia sasa mwelekeo. That's according to me. Hiyo ndio huu nipea mwelekeo sana sana wakati ambao mimi nafanya hizi vitu kama na shoot wimbo, na shoot harusi, na shoot event yoyote. Kwa hiyo mimi napenda kuanza sana sana na drone, kwa maana drone huu unipatia motisha na inanipatia morale ya kuendelea pia kuedit hizo clips zingine. Kwa hiyo hiyo ni one of the things ambazo zinanisaidia pia mimi, kwa maana kuna mwingine aliniuliza hapo leo tu nimepata voice note kwa WhatsApp. Sikuelewa kabisa ni nani, ila ni shabiki mmoja wa KQ Production alikuwa anaongelelea kuhusu nyimbo mingi nimeanza na shots za drone, na akaniuliza mbona una like mbona kila song unataka kuanza na shot ya drone. Nilishindwa kumjibu, ila natumai anaangalia hii video. Kwa hiyo nimeshaeleza kwamba mi napenda yani nikiona uki umeanza ama shots zako za drone ni tamu, yani ni ile video inavutia, inanivutia mie mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni ama hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinafanya nitumie drone. Kwa hiyo nimeshajibu hilo swali. Kwa hiyo mwenye alikuwa ameuliza, natumai nimejibu swali lako. Kwa hiyo hii shot ya drone hapa hivi, idea ilikuwa ni kanisa. Kwa hiyo ninapotembea, kwa hiyo kitu ya kwanza tunataka kuona mtu anatembea, ikisikia anapotembea na kuwaza and all that. Kwa hiyo ni mtu anatembea, then tunaona tu like hapo tu hapo tu, lakini anafikiria vitu vya kanisa. Like ukipewa tu wimbo yoyote ambayo inahusiana na gospel, samahani, kitu cha kwanza kuja kwa akili yako ni kanisa, gitaa kama tulivyosema, hivi vifaa vingine 1 2 3 1 2 3 vya kanisa. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuja kwa mind ni kanisa. Kwa hiyo tukaanza na hii shot ya drone kuonyesha huu wimbo. Kitu ya kwanza, huu wimbo ni gospel. That's why uliona hii shot ya drone hii ambayo tunaiona hapa, ambapo ndipo nili-introduce na logo yangu. Shot ya drone wakati ambao umeiweka ikiwa kwanza inakupatia guideline ya hakuna shot nyingine, hakuna shot ambayo huwezi ukaweka. Kwa hiyo wakati ambao unaanza na shot ya drone, mimi kwangu mie mwenyewe mimi hunipatia mwelekeo na inanifanya naweza nikaanza wimbo mahali popote, ama naweza nikaanza video yangu mahali popote ambapo kulingana na script ambavyo nilikuwa nimeiandika. Kwa hiyo shot ya drone naipenda sana, hata kama itakuja sekunde 2 ama sekunde 3 ama sekunde 1, inakupatia mwelekeo mzuri ama inakupatia view yenye ambao mtazamaji ama the audience ambaye anawatch hiyo video atataka kuona what's next, what is next. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya zile ama vile vitu ambavyo vinafanya nitumie drone kama shot yangu ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni shot ya siku ya kwanza, I mean siku ya pili hiyo ya drone hiyo, kwa maana tulishoot huo wimbo kwa siku 3.
Hiyo tunarudi, acha turudi kwanza. Tunaanza na hapo hivyo hiyo shot, then tunachukua hiyo shot ambayo ilikuwa ni gari. Ilikuwa ni gari zile zilikuwa za kitambo kabisa. Zile ambazo ni utakuja tu kuiona tu hapo hivi mbele tu kidogo. Okay. Sijui kama niko na hiyo gari hapa hiyo. Nikakuonyesha jinsi ambavyo hiyo gari inakaa. Kaweza kuelewa ni gari lipi naongelea kuhusu. Naam, ndio hii hapa. Acha nikupe. Naam, ndio hiyo sasa. Hilo gari hapo hiyo. Hilo gari hapo hivyo ukiliangalia hiyo ndio hilo gari ambalo mimi naongelea kuhusu. Kwa hiyo hilo gurudumu hapo hivyo ambayo unaweza kuiona hapo hivyo ni hiyo gari ambapo niliona before song ianze, niliona acha nitumie hii shot pia inaleta tumetoka juu tumeenda chini kabisa sasa. Unaona? Tumetoka kwa view ya juu then tumekuja kwa view ya chini, kwa hivyo kuonyeshana unatembea. Kwa hiyo natembea, kwa hiyo tutaka kuona mguu. According to me nitaka kuona mguu, inaweza kuwa ni gurudumu, inaweza kuwa ni mguu ya mtu, inaweza kuwa ni mnyama anatembea, inaweza kuwa ni kitu chochote. Maana hii ni gospel. Gospel ina relate na kitu yoyote ambacho kimeumbwa ama kimeundwa. Unaona? Kwa hiyo nitaka kuonyesha hilo gurudumu ili nikaweza kuleta hii view ya gurudumu ama natembea mie. Unaona? Kwa hiyo acha nipause hapo hivyo, turudi nyuma tena. So baada ya hiyo shot hapo hivyo, hii shot nilishoot siku ya tatu. Hii ni ile siku ambayo nilishoot hii set ambayo tumepata gari hapo ambapo nimeweza kukuonyesha hapo hiyo. Kwa hiyo hii tulishoot siku ya tatu ambayo ndio ilikuwa siku ya mwisho kushoot. Na hii nilishoot baada tu ya I think hata hii ndio ilikuwa shoot ya mwisho kabisa kushoot. Kwa maana kila mtu alikuwa ameshamalizana, kila mtu amechoka. Kisha nikaona gurudumu liko hapo, gari bado haijaondoka. Watu walikuwa wanapakia mizigo, nikasema hapana. Acha kwanza mimi nikasema acha nione. Nikachukua tu kamera and nikafunga kwa vifaa, then nikasema wacha ni try nione hii inaweza katoka aje, ama wacha tu nichukue tu kavida tu, then tu mimi nitachukua tu video and then nikikuja kuedit, nikifanya grading and nifanye editing, nikakuja nikaona inaingiana kabisa. Kwa hiyo nikapigia TYZOH, nikamwekea hapo ikianza, na akaniambia hiyo kitu imetoka ikiwa vizuri, kwa maana inaongelea kuhusu kutembea. Kwa hiyo nataka kuna mguu, nataka kuna gurudumu. Initially tulikuwa tumeweka tutamchukua yeye mwenyewe akitembea, ila wakati ambao aliona nimeweka gurudumu hapo hivi akaniambia, ndugu yangu, mimi naona tuweke hiyo shot iko sawa kabisa hapo. Iko sawa kabisa hapo hivyo. Kwa hiyo pia ni wakati ambapo titles zinaenda, kwa hiyo si ati anaimba ama anafanya nini, ilikuwa ni titles zikienda, kwa hiyo haingekuwa na effect sana kwa maana bado hatujafikia kusikia maneno ya ule wimbo, kwa hiyo haikuwa na effect mingi sana kabisa. Kwa hiyo hiyo shot ilikuwa ni ya mwisho, ni ya siku ya mwisho. Then tunakuja tunapata, okay, hii ni ile shot ya kwanza kabisa, moja kati ya zile shot ambazo tulishoot siku ya pili na drone. Then tunakuja tunampata kijana akiwa ameketi hapa hiyo. Kijana ameketi hapa. Anapiga gitaa. Kama tulivyosema, tulisema ukiona ama ukiambiwa kitu ambacho kinahusiana na gospel kama kanisa vile, kitu cha kwanza kinakuja ni instrument. Kanisa, instrument za kanisa, ama wajua, waelewa, najua waelewa vile na try kusema. Kwa hiyo nitaka akae chini tu, akae tu anapiga gitaa. Kwa hiyo ni kuonyeshana ametembea, ametembea, amefika mahali anaona hapana, mimi unajua wakati ambao unafanya gospel, gospel inakuanga na its own way of doing things. Inakuanga na its own way of doing things. Kwa hiyo kama wakati ambapo hapo unamuona akipiga gitaa, tuliketi tukasema, tulikuwa tumeplan ya kwamba atakuwa anatembea kisha aende akalie hilo jiwe, then aanze kupiga hiyo gitaa ama aanze kucheza hiyo gitaa. Kwa hiyo na wakati ambapo sasa tulieka ile shot ya miguu ama gurudumu la gari, akasema hapana ndugu yangu, si shinda hata ukiweka ile shot yangu ambao ni mimi natembea, weka tu hiyo ya gurudumu hapo hiyo, kisha fuatanisha na beat hivyo vile ambavyo umeona beat ikipiga piga, kisha tunaendelea. Ona. Kwa hiyo By the end tukakuja tukapata hiyo shot hapo hivi ikicheza hapo hivyo, ikicheza gitaa, narudi kwa drone, ndio hiyo hapo kabisa. Aha, hapo na hapo, kisha akachange nguo wakati hapo nilimpiga picha, ilikuwa atumie, initially alikuwa atumie the yellow t-shirt. Yellow t-shirt I think iko hapo nyuma tu kidogo. The yellow t-shirt. Wacha tuone hapo hivyo. Alikuwa na hiyo t-shirt ya yellow hiyo. Hii hapa hivyo. Alikuwa na hiyo t-shirt ya yellow. Kisha nikaona nikigrade, naona nikampiga picha hivyo, kisha nikaona hapana bana. Tulikuwa shooting. Na kisha one of my assistant directors akakuja na anaitwa na Mnadha. Tulikuwa naye hapa siku nyingine kwa wakati wa ile review ya Muhuhu, ule wimbo wa Pidot. Na kwa hivyo najua namkumbuka. Kwa hiyo alikuja akiwa amevaa t-shirt ya red. Na baada ya kushoot hapo akasema, hebu nipigie picha hapa kwa hii set ambayo Tyson anashutia. Kupiga picha tukaona hapana manze, hii t-shirt ya red inaweza kabisa. So Tyson akasema hapana, mimi lazima nibadilishe. Mimi naomba tu nibadilishe. Kwa hiyo initially ilikuwa hiyo yellow ama wanaita kijani ama njano. Kiswahili kigumu hiki, au sio? Hiyo hii ndio ilikuwa initial. Hiyo hii yellow ndio ilikuwa initial setup ya hapa. Lakini wakati ambao Mnadho alikuja amevaa t-shirt ya red, akaomba kubadilisha na akabadilisha, ndio ambapo tukapata sasa hii sasa hiyo. Na ukiangalia pia grading, wakati ambao unafanya grading yellow, red, white and black huwa zina grade vitamu sana. Like hata ukifanya grading yake inakuanga ni tamu, kwa maana hazipati highlights. Sana sana ni ngumu sana uone yellow na red zikipata highlights. Kwa hiyo inakusaidia kufanya color grading ama kuedit pia video yako inatoka ikiwa safi kabisa. Kwa hiyo ndio akabadilisha akavaa hiyo t-shirt, jersey, then tunaona hiyo shirt ya drone. Hiyo bado ni siku ya hii, sasa ni siku ya kwanza bado. Ni siku ya kwanza kwa maana hapa ni tulianzia sasa kwa kushoot hiyo song hapa. Ndio hiyo tukaona hapo hivi inaleta hizo titles za directors and ni STYA na Mnadho. Aha, then tunapata na hiyo t-shirt ya yellow, then ndio hiyo. Hizo ni shot za siku ya tunaingia hapa. Hizo zingine zote zilikuwa ni shot za siku ya kwanza. Hii ni siku sasa ya mwisho kabisa. Hii shot nakumbuka ilikuwa ni second last kushoot. Ilikuwa ni second last kushoot hapo hivyo, na ilikuwa ni ya second last year. Akiwa ameketi pale hivyo, then ikakuwa ni Mavic Pro inamzunguka hivyo drone. Then tunaona hall ya kanisa hapo hivyo. Tumesema ambayo wakati ambao tunafanya music video ya gospel sana sana tunahitajika ama kitu tu ambacho kinakuja kwa akili zetu. Kitu cha kwanza ambacho kinakuja kwa akili zetu ni kanisa, hall, instruments za kanisa, Biblia, ona. Kwa hiyo ni ama msalaba, vitu kama hivyo, ona. Kwa hiyo tukachukua hiyo hall drone bado hapo hivyo, tunamuona hapo Tyson. Sasa hapa ni baada ya hapa sasa ni baada ya hii t-shirt ya red, sasa ni baada ya kubadilisha ile siku ya kwanza hiyo. Baada ya kubadilisha akasema anataka kubadilisha, afanye tu na hiyo red kwanza, tukaona. Then tukienda kuedit tutaweza kuangalia ni gani ambayo imetoka vizuri. Ikiwa ni ile ya kinjano ama kijani, hiyo yellow, acha tuite yellow na kimombo yellow, ikiwa ndio itaingia vizuri kwa hiyo video wakati tuna edit, sawa, tutatumia. Ikiwa ni nyekundu, then tunaenda na nyekundu. Kwa hiyo tukafanya hapo hivyo. Hii bado ni siku ya kwanza. Hapa tulikuwa hii side ya Lower Kabete. Lower Kabete ni ile side ya wanajenga, kuna hiyo barabara ambayo iko hii side ya ni Lower Kabete. Lower Kabete iko hii iko pia Kiambu, ya iko Kiambu. So ni ile side ya Lower Kabete huko chini huko. Tulikuwa tunashutia kwa kanisa moja hapo hivyo, ambayo ni kanisa ambalo liko na shule pia. Kwa Hiyo hapa ni nje ya shule sasa. Niko na hii ni siku ya kwanza kwa kanisa na shule. Yeah. Kwa hiyo hii zote ni za siku ya kwanza. Hii sasa ni siku ya pili ambapo tulienda sasa kuchukua cutaways purposely. Okay, purposely hii siku ya pili tulienda kwa maana tulitaka mimi nili, ama idea lilikuwa ni tuchukue as many cutaways as possible. Kwa maana ukiwa na cutaways nyingi na ukiwa na video nyingi, kazi yako inakuwa rahisi kwa sababu uko na varieties za kuchoose kutoka nataka kuweka hii, nataka kuweka hii, nataka kuweka hii. Kwa hiyo inakupa ama inakupatia choices nyingi za kufanya. Kwa hivyo ikakuwa ni tamu sana na ikafanyika vizuri sana. Kwanza hiyo day 2 kwanza jua ama jua lilitufavor sana, jua lilitokea vizuri. So unaona hizo shots za drone, hata watu wengi wananiambia bro, hiyo ulichukua wapi? Niuzie. Ninamwambia hapana, siwezi kuuza kwa maana hii ni project ya mtu mwingine. Kwa maana hizi shot ni tamu sana. Kulingana na mimi ni tamu sana bana. Hiyo ni siku ya kwanza, then sasa hii ni siku ya mwisho, hii ni siku ya mwisho, hii ni speaker yenye ambayo inaconnectiwa na guitar. Unaona huyo kijana hapo hivi anacheza guitar hapo hivyo. Kwa hiyo akicheza guitar hapo hivyo, na nikataka kuonyesha speaker, kuonyesha si ati anacheza tu muziki tu, anacheza muziki akiusikiza, unaona. Sasa hapa napo tunapata hii shot ambayo alikuwa sasa amekalia sasa gari sasa. Hili ndilo gari ambalo nilichukua gurudumu lake pale hivyo, tukianzia hapo hivyo. Ile shot ya ile ambayo tulitumia pale hivyo chini. Kwa hiyo napata hapa hii sasa ni siku ya mwisho. Hiyo sasa ni siku ya mwisho hiyo ambapo huyo jamaa amekalia gari hii hapa hiyo. Hii ni siku ya mwisho kabisa. Ilikuwa ni siku ya Sunday ambapo okay. Siku ya kwanza tulianzia kwa shule kwa sababu ilikuwa on a Friday. On a Friday ni wakati wa COVID-19, kwa hiyo watu hawangeweza watoto hawakuwa wanaenda shule, kwa hiyo tukaona on a Friday it's better kwa sababu walimu wengine wako shule, wanataka wanafunza online ama wanafanya hivi, kwa hiyo hatutakuwa tuko peke yetu shuleni. Unaona? Kwa hiyo tutakuwa na pia supervision ya walimu and all that, kwa maana unajua wakati ambapo una shoot kwa government institutions lazima kukuwe na supervision. Kwa hiyo hapo tulikuwa day ya kwanza ilikuwa na Friday ambayo tulifanyia kwa shule. Najua lazima pia ufuate sheria. Na hiyo ikakuwa na Friday tukafanyia kwa shule. On Saturday tukashoot hizo shots za kanisa, kwa maana Sunday hatungeweza kushoot juu kulikuwa na misa zinaendelea kanisani. Ya kulikuwa na watu walikuwa wanaenda kanisani ile wakati watu walikuwa wameambiwa wanaenda wachache wachache tu. Kwa hiyo hatunge shoot kukiwa na watu wengine, kwa maana kuna watu ambao hawataki kuonekana kwenye video, kuna watu hawataki picha zao zienee kwa mtandao. Kwa hiyo hatungeweza kushoot on Sunday. Kwa hiyo that's why cutaways nyingi ama hizo shots nyingi za drone unapata tulimezichukua day 2 ambayo ilikuwa ni on a Saturday. Na pia kuna ukaangalia utaona hakukuwa na watu wengi hiyo siku ya Saturday. Na tukuchukua hata shots nyingi za watu kwa maana hakukuwa na watu kabisa. Mimi nilitaka tu nione tu kanisa, ndio nionyeshane kanisa, ndio. That's why nilisema acha tu shoot on Saturday ndio tusikuje tukainterfere na pia na service ya kanisa. Then na weather pia ikatufavor hiyo Saturday, na tukasema acha tuizishoot zote tu on a Saturday. Ndio kama ni Sunday tutakuja kumalizia side ile nyingine kwa set sasa ya mwisho ambayo ndio hii hapa hivi tunaiona hapa hivi kwa hii gari hapa. Kwa maana hapa hivi sasa ni hapa ni ilikuwa ni kwa uwanja ya hapa kulikuwa kwa uwanja moja hapo hivyo katika tu hiyo tu area tu ya hapo hivyo. Huu wimbo hatukutembea sana. Hatukutembea sana kwa sababu tulitaka kuonyesha kanisa, tulitaka kuonyesha hiyo view ya drone, tulitaka kuonyesha video zingine kama hizi hapa hivi za shule. Tuliona hiyo yellow, hiyo yellow, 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 hiyo yellow ishapo hivyo, hiyo ya hiyo parade, hiyo round hivyo ilikuwa inaingiana vizuri na hiyo red ambayo tulishoot. Kwa hiyo tukaona iko tu sawa, instead tukienda kuchukua vitu zingine tena tuanze kupaka yellow, then tuanze kupaka red, tuanze kupaka white and black and all that. Tukaona pia tunaweza minimize cost, unaona. Kwa hiyo tukashutia hapo hivi kwa hiyo shule. Hii ni shot ilikuwa ya siku ya mwisho na ilitokea ikiwa tamu sana. Kwanza watu wengi wananiuliza hii drone ni gani?
Niliwaambia kaka zangu ama dada zangu hapo, drone nao itumia ni Mavic Pro. Mavic Pro, Mavic Pro peke yake. Situmii drone nyingine mimi. Mimi natumia tu Mavic Pro na Mavic Pro peke yake. Kwa hiyo wakati ambao ukiuliza ama wakati ambao mwingine ukiona tu mimi na shoot tu na drone, just jua ni Mavic Pro. Kwa hiyo ukitaka shot kama hiyo, tafuta Mavic Pro. Yes. Yes, that's the DJI. DJI Mavic Pro. Najua utaipata kwa urahisi sana. Yeah, kwanza ukiwa hapa Kenya, Tanzania ama East Africa unaweza kuipata kwa urahisi sana. So hii ni shot ya siku ya mwisho, tukaenda vile. Okay, ndio hiyo. Hizi ni za siku ya kwanza hapo hivi akiwa amevaa miwani akicheza gitaa. Kanisa ndio hiyo. Yeah. Na video ikaendelea ikiwa tamu sana kwa hiyo, kwa sababu hatukuwa na movement. Movement tulikuwa tumetry ku minimize movement kwa sababu pia waona ni wakati ambao kaunti kadhaa zilikuwa zimefungwa hapa Nairobi. I mean, hapa Kenya. Kwa hiyo hatukuwa na ile freedom ya movement ati tunaweza tukatoka hii county tuende nyingine, tuende nyingine, tuende nyingine. Kwa sababu script tulikuwa tumeandika tunaenda hadi Kisumu. Lakini sasa tulitaka tu release huu wimbo ama tutoe huu wimbo kwa haraka sana kwa ndugu yangu hapa alikuwa anaenda, alikuwa na shughuli nyingi ambazo zilikuwa zimemkaba. Kama hatungeweza kushoot hiyo song wakati huo, samahani, angekuwa amefungikana ama hangepata huo muda wa kufanya hiyo video. Kwa hiyo tukaona tuharakishe tu tutafute hizo scenes, then tunafanya setup, then set anaingia tunafanya. That's why tulikuwa tume minimize movements kwa sababu pia government haikuwa inaruhusu hiyo movement yote. Kwa hiyo tukafanya vile, tukafanyia kwa shule, kwa kanisa na pia kwa uwanja. Hapa hizo zote ni za siku ya kwanza. Ndio siku ya kwanza akiwa amevaa ile jezi ya yellow. Then aha, hizi ni shots za drone zilikuwa kule kwa kanisa kule huko. Tushoot siku ya pili hapo hiyo. Tushoot siku ya pili. Utamuona hapo akiwa na t-shirt ya yellow akicheza tu gitaa. Akiwa na ile t-shirt ya red sasa. Hiyo shirt nilipenda sana hii. Hiyo red na hiyo green iko nyuma, blue iliingiana vizuri sana. Kwangu ilitokea ikiwa tamu sana, nilipenda sana. Aha. Tunamuona hapo hivyo akicheza, tunaonyeshana sasa haya ni maua ya kanisa. Ndio umesikia nikisema tulitaka cutaways as many as possible. Ili tusiweze kukua tu ati tumeregearegea tu. Wajua kukua director lazima kuwe creative. Na lazima kuwe na shot nyingi kuliko ambazo zinahitajika. Kwa maana ukiwa na nyingi utaweza kuchagua, utakuwa na variety ya kuchagua, hautakuwa na shortage of shots ati unatumia shot moja sekunde 15 ama sekunde 20 katika wimbo wa dakika 3. Sekunde 20 ni mingi sana. Kwa hiyo kuweka shot moja ambayo inaenda inaapia 15 seconds na wimbo ni wa dakika 3, itakuwa ni haitaleta shangwe vile, labda ikuwe wimbo ni worship. Kwa hiyo yao ni maua ya kanisa, tulichukua date 2, hii ni date 1, day 1 I mean. Tunamuona hapo hivi akiimba tu, anasikia roho imemwingia kabisa. Kwa hiyo hata ameacha kucheza gitaa tu, yeye anaimba hapo hiyo. Hapo akacheza, akacheza, anacheza kabisa. Hiyo ni shot ya drone sasa hapo hiyo. Hizi movement za drone niliziweka zikitembea hivyo ama zikienda hivyo, kwa maana nilitaka kuonyesha tunatembea, ndio ya tunatembea. Kwa hivyo hatutaki vitu mingi ambazo ama nyingi ambazo ni still. Hatutaki vitu nyingi ambazo vimesimama. Kwa hiyo juu wimbo unaongea kutembea, napotembea na kuwaza Mungu wangu and all that. Kwa hiyo ikakuwa tunaona hizo shots ambazo za drone ambazo zimekuwa na movement sana. Ukiangalia hiyo kamera pia ilikuwa na several movements.
Kidogo kidogo tu, kwa sababu hatukutaka kila kitu ikuwe iko still. Yes, tunamuona huyo kijana pale hivyo yoingia. Haya, nacheza. Aha, ndio yuendelea kabisa kucheza huo wimbo. Kisha tunaona sasa hiyo shot ni ya drone hiyo. Nilitaka kuonyeshana msalaba ambayo ipo hapo hivyo kwa kanisa, ila si nikakuwa nimecapture vizuri sana hapo. Hizi nyingi hapana. Hii nayo ukiangalia kwa maana tunataka kuonyesha kitu ambacho kinatembea, hatutaki kitu still. Sasa ni kutembea. Kama ni kutembea basi acha tutembee basi. Tunatembea ndio sisi. Tunatembea basi. Hivyo kabisa. Tunatembea, tunaenda, kama ni kwenda kwa hewa tunatembea tukienda kwa hewa huko juu. Tunaenda kabisa na tunaleta audio ma director ni akina nani. Kisha nikamalizia na shot ya drone. Mimi kama kuna jambo ambalo napenda ni kutumia drone. Shots mingi ambazo mimi napenda kutumia ni za drone. Kuanza na mwanzo na mwisho, napenda kuanza sana na drone na kumalizia pia na drone. Kwa hiyo mwenye ambaye alikuwa ameniuliza drone vipi ama drone gani natumia ama mbona napenda kutumia drone, kwa sababu mimi naipenda sana. I mean, drone ni kitu ambacho kinaleta view tamu sana. Ni kinaleta view ambayo ni appealing pia kwa macho, pia inavutia mtu kutaka kujua what's next. Yes, na wimbo uliishia hapo na hiyo shot ya drone. Kaisha hivyo. Unaona? Isha na hiyo shot hapo hivyo. Kwa hiyo huo wimbo Watembea ambao ni wa TYZOH Music tulishoot wakati wa COVID-19. Wakati COVID ilikuwa imeshika sana hapa nchini Kenya kulingana na Ministry of Health na WHO ambao ni World Health Organization na Ministry of Health hapa nchini Kenya. Tulikuwa na limitation nyingi sana, challenges zilikuwa kwa maana hakuna vile ambavyo tungeweza kubook set ambazo ziko nje ama scenes ambazo ziko nje ya county ambazo zilikuwa zimefungwa. Ikiwa Nairobi ilikuwa moja kati ya zile county ambazo zilikuwa zimefungwa kabisa, Mombasa ikiwa nyingine na zingine ambazo zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo tulikuwa restricted, I mean, tulikuwa tumeshikwa ama tulikuwa tumefungwa vile ambavyo hatungeweza kutafuta. Wajua kama ni wimbo mkiamua tunataka kwenda Masai Mara, mnaenda Masai Mara, then tunashutia siku ya kwanza Masai Mara, sawa, tunapigia Masai Mara, then tukimaliza Masai Mara, then tunasema tunataka kwenda Kisumu, sawa, tunaendelea na safari. Shoot ya mwisho tunataka kuchukulia Turkana, tunaenda wakati ambao COVID hakuna. Lakini kwa sasa, kwa hiyo muda ama huo wakati ambao tulikuwa tuna shoot huu wimbo, tulikuwa restricted, kwa maana tulikuwa tumefungwa kabisa. Haungetoka Nairobi, na Nairobi ilikuwa ni Nairobi, Kiambu na some parts hivyo za Kajiado na Machakos hivyo kidogo tu, yani haungeweza kupenya na kutoka nje ya kaunti hivyo ili kuweza kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 kulingana na maneno ambayo walikuwa wamesemwa na ama restrictions ambazo zilikuwa zimepeanwa ama mwelekeo ulikuwa umepeanwa na WHO na Ministry of Health in Kenya. Kwa hiyo wimbo tulifanya vizuri na ukaenda vizuri na ukaenda vyema kabisa na watu waliupenda. Pia mimi sikutegemea watu wangeupenda vile ambavyo waliweza kurespond. I mean, reception ilikuwa tamu sana, kila mtu aliupenda. Kwa wakati ambao tu niliiweka, nili premiere, ilikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wananitumia screenshots, wananiambia bro, mimi nangoja, mimi naingoja, mimi nangoja. Kwa maana tulikuwa tumekaa muda kidogo kabla hatuja shoot video yote ya muziki ambayo ni music video. Kwa hiyo kila mtu alitaka kuona production nini ambacho wanaleta kipya wakati ambao wanakuja kushoot hizi music video, nini ambacho wamekuja nacho kipya. Na huo wimbo pia ukiuangalia ni wimbo ambao uliweza, ni wimbo ambao ni wimbo ambao ulikuwa na quality ambayo ilikuwa ya juu sana.
Ilikuwa na quality ya juu, color grading yake ilikuwa ikakuwa imeweza kabisa. Nimepata response za watu zilikuwa ni response ambazo ni za kupendeza na ni za kufurahisha kabisa, na zinatupea motisha ya kuendelea ku shoot music videos. So kwa hiyo huo wimbo uko sawa kabisa. Tukashukuru sana kwa kuweza kupata hiyo project ya TYZOH Music. Na pia tunaendelea kufanyia wasanii wengine nyimbo. Tuna project ya siku iliyo ama video iliyopita tuliweza kuongea na tukasema tuna project nyingi ambazo zaja nyingi na kubwa ambazo zaja zimejipanga mkanda hivi. Nashangaa niachilie gani nisiachilie gani. Nimeshoot, nimeedit, sasa kila msanii ananiambia ngoja bro, tusirelease. Ongea na tuongee tukiwa wasanii wote, kisha tu agree tutapush gani na tutaendelea gani. Kwa sababu wajua wakati ambao wasanii wengi hapa nchini Kenya, mimi wengi wananiuliza mbona Kenya, mbona wasanii, mbona sisi kama wasanii huwa hatu grow kama wasanii wengine wa kaunti zingine ama mimi wa country zingine kama Tanzania. Wajua Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo imeweza kutoa wasanii na wakagrow at a very high rate, at a very high rate. Kwa hiyo wasanii wamekuwa wakiniuliza mbona Kenya hatuwezi kupita kama Tanzania. Na jambo moja ambalo mimi nasema ni kwamba kila kitu ni ushirikiano. Kwa sababu wajua ukiangalia in Kenya we have a lot of recording labels. Yaani kila msanii tu akitoka hivi tu anataka tu kwenda studio yake. Anataka akienda hivi anataka kwenda studio yake. Producer akienda hivi anataka kwenda studio yake. Producer mwingine akiwa hivi anataka kwenda kila kitu yake. Ndiyo ni vizuri kuwa na kila kitu yako. Ila nikirelease wimbo leo hautaki kushare ili watu wasinijue ama mimi iwapo mimi ni msanii nimerelease wimbo, tuseme nimerelease huu wimbo wa TYZOH Music, hutaki kushare, yet wewe ni director mwenzangu hapo hivi. Mimi na pia wewe wangoja ukinitumia link yako ambayo umefanya video, mimi nitashare. Vipi? Tutafanya vipi? Haiwezekani. Ni tunafanya vizuri. Umenitumia link, ndio mimi naishia, nina group zangu, nina watu wangu ambao wananifuata, nina watu wangu ambao nikiwatumia link najua hao ni guarantee. Wataweza kuview, wataweza kusupport ile video, kusubscribe na pia wao pia wataweza kushare ili ifikie watu wengi. Kwa hiyo jambo moja mimi naweza nikawaambia kama directors, kama wewe ni producer, umeona wimbo ambao producer mwenzako amefanya umereleasiwa, chukua link, share. Ikiwa ni msanii na msanii mwenzako amekwambia ndugu yangu njoo uapie kwa video angalau, fika pale set ya dakika ama sekunde 10 10, sidhani director ataweka set ya extra character kwa sekunde zilizopita 10. Kwa hiyo set ya dakika ya sekunde 10 haiwezi kukuharibia siku mzima ndugu yangu. Kwa hiyo wakati ambao unataka kama ni ndugu yako ama ni msanii mwenzako amekwambia ndugu yangu njoo uapie kwa video yangu, at least angalau itavutia pia wewe, watu watataka kujua huyu mtu ni nani. Mashabiki wa huyo msanii watataka kujua huyu jamaa ni nani amewekwa kwa hii video. Kwa hiyo watakuja wakufuate. Watataka kujua huyu mtu ni nani, watakufuata pia na wewe wakupate hapo hiyo. Lakini ikikuwa umejifunga, ikikuwa unataka hapana mimi nilipe, hapana mimi nifanyie hivi, hapana mimi lazima nifanyie hivi ili okay, ndio sikatai atakulipa na atakufanyia kitu. Lakini wewe ukirelease wimbo wako utataka kushare, utataka yeye share, utataka apie, utataka msanii mkubwa aingie katika video yako. Hao ni mambo ambayo tunafaa kujiuliza si kama wasanii, si kama producer ama si kama director ama si kama the music, ama the filming ama the industry at large. Kwa hiyo wakati ambao msanii mwenzako amekwambia ndugu yangu njoo apia kwa video, sawa, tafuta muda, sekunde 15 haziwezi zikakuharibia siku mzima. Kama ni msanii amekutumia link, share, kwa maana pia wewe uta release wimbo na utataka pia yeye share. Ikiwa ni director mwenzako ameshoot wimbo na amekutumia link, share, just share, haitakucost pesa yote, just bundles. Na maybe kwako una wifi. Kwa hiyo ni kufinya tu, select two contact ama select two groups ama uweke tu kwa status yako, ni hivyo tu. Acha hilo litakuwa limetosha.
Mwenye ambaye ataingia kwa hiyo video atakuja aone, hey, hii video ni tamu, wacha ni share na watu ama hii video inaongea kitu ambacho mimi nimepitia, mimi mwenyewe nimekipitia. Kama huu wimbo wa P Dot ambao tulimefanya Muhuhu, watu wengi sana walituma comments hapo chini, na yenyewe zilikuwa za kutouch sana. Kwa maana mtu anasema mimi nimepata tu link kibahati tu, lakini kuingia kwenye huu wimbo na kuja napata kumbe ni message ambayo mimi mwenyewe ama ni jambo ambalo mimi mwenyewe nimepitia. Kwa hiyo si kama wasanii tunafaa kusaidiana, si kama director tunafaa kusaidiana, si kama producer tunafaa kusaidiana. Ikiwa ni mimi sina nimefanya audio unasikia ina makosa, mkosoe producer mwenzako, mkosoe. Hajaelewa, nenda kwa studio yake mwambie, ndugu yangu tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi na tunaweza kwenda mbele. Ili naye akiwa na issue hata kaa nayo, ama akiona pia nawe umefanya kosa fulani na yeye ako na jibu, atakuja hapo akwambia, hey, ndugu yangu hapa kunafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ndivyo ambavyo inastahili kufanya. Kwa hiyo shukran sana, na tukifanya hivyo najua Kenya wasanii watainuka, tutakuwa ni the second leading ama the first leading country in East Africa. Kwa maana saizi tumepitwa kabisa, tumepitwa kabisa na Tanzania. Wasafi wamekuja wakainuka kutupita. Wakumbuka bongo za Kenya wakati wasanii walikuwa wanaimba bongo ya Kenya ilikuwa inashika kabisa. Saizi bongo yetu hakuna mahali inaenda. Yenye ambayo yaonekana tu ni ya Wasafi Tanzania. Kwa hiyo tunafaa tushikane bana. Tunafaa tushikane bana. Na Watanzania pia tushikilie hawa watu wetu wa Kenya bana. Au sio? Tuweze kuwashikilia bana, ndio at least to grow sisi wote kama East Africa. Kenya ni familia, East Africa ni familia, Afrika tuko familia. Sasa dunia nzima pia tuko familia moja. Kwa hiyo shukrani sana kwa kuweza kuwatch hii video, na natumai kwanza kwamba kitu ambacho maybe nimeacha ambapo ungetaka kuuliza, wacha comment yako hapo chini. Nitaweza kuzireview na nitaziangalia, na lazima nita make sure nime reply ama na nimeziweka kwenye ratiba ambayo tutaweza pia kuzifanya nitaweza kuzirudisha kulingana na vile nitaweza. Mimi director STY, yes, kutoka KQ Production, KQ Films. Tunasemaga hapa ni the home of films, au sio? Kwa hiyo ukiwa na harusi, ukiwa na jambo lolote, ukiwa na event yoyote, unaweza ukapiga namba yetu ya simu ambayo ni 0740667155. Nirudie na kimombo ni 0740 667155. Ama unaweza tupitia katika tovuti yetu ambayo ni KQ Production Films. KQ Production Films. Zitakuwa tu hapo hivyo kwa description by the time tunamaliza. Kwa hiyo shukran sana, na tunashukuru kwa kuweza kuwa supporters wetu wa kila siku. Mimi nitawachia hapo na nitawacha na huu wimbo wa TYZOH Music ambao unasema, ambao tunauita Tembea, Mkaweza kuwatch tu kidogo tu, alafu kisha tutoke kwenye mitandao, au sio? Shukran sana, hadi next time. Subscribe by the way. Usisahau kufinya subscription button by the way. Nilikuwa nimesahau hilo. Subscribe hapo, share na like hiyo video. Kama umeweza kupata mwelekeo mzuri ama kama nimeweza kufafanua jinsi ambavyo ulitarajia ama jinsi ambavyo haukutarajia, basi niambie hapo chini kwa comment, like, share na uweze kusubscribe hapo chini, au sio? Nitakuwa naongelesha. Pia ukiwa una jambo hilo, hiyo namba ambayo nimekupatia ambayo ni 0740667155. Ukipiga hiyo namba itaingia direct kwa KQ Production na tutaweza kukusaidia vile ambavyo tunaweza, au sio? Shukran, shukran kabisa, na muwe na usiku mwema. Mimi nilikuwa wenyu director STY kutoka kwa KQ Production. Shukran, shukran, shukran.
Ninapo tembea dunia hii, Zangu za kuwaza we, roho yangu yahitaji pendo lako, nafsi yangu yahitaji we. Sitaweza kuishi bila wewe.